Sri Lanka imekumbana kadhia ya umeme kukatika nchi nzima huku nyani akituhumiwa kuhusika kuharibu miundombinu ya uzalishaji na usambazaji wa nishati nchini humo. BBC imeripoti kuwa giza limeikumba nchi hiyo tangu saa 11 jana jioni hadi sasa, huku mamlaka nchini humo ikituhumu nyani huyo kuingilia Kituo Kikuu cha uzalishaji wa umeme kilichopo Kusini mwa Jiji la Colombo nchini humo. Jitihada pia zinaendelea kurejesha umeme katika visiwa vya Sri Lanka vinavyokadiriwa kuwa na wakazi zaidi ya milioni 22, huku hospitali na vituo vya uzalishaji wa maji vikipewa kipaumbele. Nyani amegusa transfoma kwenye gridi na kusababisha hitilafu kwenye mfumo wa uzalishaji na usambazaji wa umeme, alisema Waziri wa Nishati wa Sri Lanka Kumara Jayakody jana Jumapili Februari 9 mwaka 2025 alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari. Kutokana na kukatika umeme huo jana kuanzia saa 11 jioni, familia na ofisi nyingi nchini humo zimekimbilia kwenye majenereta, huku mamlaka zikidai kuwa huenda ikachukua hadi saa kadhaa kurejesha nishati hiyo. Kutokana na changamoto hiyo, raia watumiaji wa mitandao ya kijamii wameukosoa vikali uongozi wa nchi hiyo kwa kile wanachodai unachukulia suala hilo kama mzaha. Eti nyani wa porini wamekata umeme nchi nzima Sri Lanka na kusababisha kituo cha uzalishaji umeme cha Colombo kutofanya kazi, aliandika Maria kwenye akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter. Nyani mmoja, janga la umeme kukatika, ni muda wa kujitafakari kuhusiana na miundombinu ya usambazaji wa umeme, alisisitiza Naufal. Mtumiaji mwingine wa X Serene alichapisha kibonzo chenye picha ya Hanuman ambaye ni mungu wa Kihindu akiwa amevalishwa uso wa nyani. Ni Sri Lanka pekee ambako nyani wanaweza kwenda kupigania kwenye kituo cha uzalishaji wa umeme na kusababisha giza nchi nzima, aliandika Jamila Hussein ambaye ni mhariri mkuu wa gazeti la Daily Mirror nchini humo. Katika chapisho lake la Jumatatu iliyopita Februari 3, gazeti la Daily Mirror la nchini humo limeripoti kuwa wahandisi wa umeme wamekuwa wakitahadharisha serikali mara kwa mara juu ya uchakavu wa mfumo wa gridi ya taifa, huku wakionya kuwa huenda taifa hilo likakumbana kukatika kwa umeme nchi nzima. Mfumo mzima wa gridi ya taifa umeshakuwa dhaifu kutokana na kuchakaa, jambo ambalo huenda likasababisha kukatika kwa umeme nchi nzima ikitokea hitilafu yoyote, ilisema ripoti hiyo ikimnukuu mhandisi mmoja bila kumtaja jina lake. Kukatika umeme huo jana Sri Lanka kunafanana na tukio lililotokea mwaka 2022 nchini humo wakati taifa hilo likikumbana na mdororo wa kiuchumi.